Eneo la Musembe, kaunti ya Kakamega, barabara kuu ya Webuye kuelekea mjini Eldoret, ambapo watu wanane waliaga dunia baada ya matatu waliokuwa wameabiri kugonga trela ambayo ilikuwa imeegeshwa kando ya barabara eneo la Musembe.
Nissan imegonga nyuma ya trela na watu wamekufa. Watu wanane walikuwa wamekufa, watu wanne tuliwapeleka hospitali.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa Lugari Bernard Ndung'u alisema waliofariki walipelekwa kwenye hifadhi ya maiti kwenye hospitali ya Webuye.
Matatu crashed into that lifesaver triangle until it lamped into the rear right side of the truck. Whereby because of the impact, because we guess it was on a high speed, because of the impact, it rolled up to the right side of the road.
Wakazi wa maeneo hayo wameomba serikali kufanya uchunguzi wa kinachosababisha ajali maeneo hayo ili kusaka mwafaka kuhusiana na udhia huo.
Alafu hapa imekuwa kama black spot, watu wengi wamepoteza maisha hapa. Tunaomba serikali tafadhali waweke, waangalie ni jinsi gani wanaweza zuia, kama ni bumps, vitu kama hizo, tafadhali tunaomba hivyo.
Ndung'u amewataka madereva wote kumakinika na kuwa waangalifu wakati wanaendesha magari. Msimu wa Krismasi na mwaka mpya kwa muda mrefu umekuwa ukishuhudia vifo vingi barabarani na madereva wanazidi kuombwa kudumisha usalama kwa kuendesha magari kwa makini.
So we just wanted to appeal to those drivers to be more cautious, and our officers are going to be on our roads to make sure that especially the PSP vehicles comply with the rules.
Caro Christopher, Undugu TV.